Bana, mchezo umetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu. Mchezo mgumu kweli kweli, kiwanja kigumu kweli kweli, misimu mitatu Simba hawajapata matokeo. Wamekuwa wanapata sare lakini pia kufungwa. Tuko na mchungaji wa Simba tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema kwanza?
Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu ni mwema.
Ya, na amesikia maombi.
Majeshi yamepiga.
Ya, yani sasa hivi sisi ni mwendo wa maombi tu. Kuiombea timu yetu ya Simba Sports Club. Kuombea msemaji wetu, viongozi wetu, wanachama pamoja na wapenzi wa Simba.
Kwanza umezipokeaje goli tano mchungaji?
Kwanza hii ya leo ni kali zaidi.
Hamkutegemea
Haijawahi na hatujawahi kuwafunga goli nyingi kiasi hicho Kagera.
katika uwanja wa Kaitaba.
Kipindi hicho tulikuwa na Simba ambaye ni ya moto sana, lakini hatujawahi kuwafunga goli nyingi kiasi hicho. Unajua tunapata picha gani?
Naam.
Kwamba katika Simba zote zilizopita inawezekana Simba hii ndio ikawa ya moto kuliko Simba zote.
Achana na ile kina Luis Jose Miquissone.
Ya, hii inawezekana hii itakuja kuwa moto zaidi. Mbaya zaidi ni kwamba kufunga mgenini goli 5 Simba kama Simba. Sio Kagera tu, ni timu nyingi miaka mingi sana. Goli letu inakuwaga moja, tumezidi sana 2-1 ndo magoli hayo. Simba za moto zilizopita ukiangalia sisi uwezo wetu wa kushinda ilikuwa ni mwisho goli 2. Goli 3 ndio kama, lakini goli 5 hii imevunja rekodi.
Imevunja rekodi wana Simba. Bwana Steve Desse Mukwala katupa goli mbili.
Na sio yeye tu, hata Mutale apewe muda.
Wanasema mpeleke kwenye maombi bwana.
Kama Mukwala kafanya yote yale, nani yuko njiani? Mutale.
Kama
Kama leo Mukwala kafunga magoli mawili, Mutale yuko njiani naye atafunga na atafanya vizuri.
utampa muda
Sio tapa muda. Mimi nitadili naye kuanzia wiki ijayo
ni kwa namna ipi mchungaji?
kumwombea. Nilikuwa naombea mchezaji moja moja, moja moja, moja moja, moja moja. Wiki ijayo nitaanza ndio kwanza ni zamu yake. Kwa hiyo next week mechi atakayocheza atafanya vizuri sana. Yeah.
Unategemea makubwa kutoka kwake pia.
Na atafanya mambo makubwa na watu wataamini. Watu wana tabia kulogana. Kwa sababu watu wengine wanasema eti wewe mchungaji unazungumza mambo ya kulogwa. Biblia imeandika kuna uchawi, wachawi na waganga. Kwa hiyo lazima tuseme kuna watu tena wachezaji kwa wachezaji wanalogana wenyewe kwa wenyewe.
Kuna mchezaji alikotoka alikuwa anawaka kweli kweli.
Anatoka huko anakuwa na uwezo mkubwa, akija hapa na drop. Ndio maana na nini nimemwahi Elia. Wasije wakamwahi na yeye. Kwa sababu ana tabia.
Maana umeruka naye.
Kwa sababu wana tabia wale wakifika wanawawahi ama soksi, ama nyuzi ya soksi, ama kiatu, au jezi, au nywele, si umeelewa mpaka hapo, au nyayo. Wakichukua vile vitu, ndugu yangu, hata ukipewa pasi wewe na goli hapo ufunge.
Uone goli.
Uoni goli. Kwa hiyo wale kazi yao ni kuwafungua tu.
Hivi vitu ni kweli mchungaji?
Hivi vitu ni kweli na vipo, na Biblia imeandika hivyo vitu. Vipo. Ole wake amtegemee mwanadamu. Mbaya zaidi ikasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kufanya nini? Kuishi. Kwa uchawi upo, uganga umeandikwa, waganga wameandikwa, wachawi wameandikwa. Na wapo. Kama Mungu anasema wapo, wewe binadamu unasema hamna. Maana sasa hivi kuna watu wanajifanya wastaarabu eti. Eti watu wastaarabu eti wanajifanya wasomi. Mimi naona ni watu wa ovyo tu. Tena baadhi yao ni wachambuzi. Wanasema sisi hatudili sana na mambo ya maombi. Eti tunadili sana na uwezo, eti wanajifanya wao ni special fulani, wao wanadili na mambo ya kimpira. Eti kisayansi. Science haiwezi kufua dafu kwenye dua na maombi. Dua na maombi ndio maisha ya mwanadamu. Huyo mwanadamu mpaka unamkuta anaenda kucheza mpira, kuna dua ilifanyika au kuna mtu aliombewa. Sasa watu wale wanajifanya eti wasomi, wana lolote wale. Hakuna watu wanaodharau kama mtu anayekataa kwamba hakuna maombi au dua.
Kwa maana hiyo mchungaji, unataka kuniambia Mpanzu umemuwahi mapema.
Huyu nimemwahi wiki iliyopita.
Umeshaanza naye mapema.
Nishaanza naye na nilifungia siku moja.
Ulifunga kabisa kwa ajili ya kumuombea.
Yeah. Ila mtu ambaye sije kumfungia na kumwombea ni huyu nani, Mutale. Joshua Mutale ndo sijawahi.
Kwa nini mchungaji?
Ndio nimewekea wiki ijayo. Alafu mbaya zaidi imedondokea siku za sikukuu. Na siku za sikukuu mimi sifungi. Kwa hiyo itabidi niende naye mwaka mpya. Yeah. Unajua watu ungezungumza hivi kuna wengine wananidharau. Wewe endelea kunidharau tu. Lakini mimi nina uelewa mkubwa kuliko wewe, huna lolote. Mimi nina uwezo mkubwa. Nikwambia kitu nisikilize. Leo nilikuwa kwenye redio moja hapa Tanzania kubwa tu. Nikamwambia leo tutashinda magoli mengi.
Ilikuwa kama ulivyosema.
Na imekuwa kama nilivyosema, na usilisikia leo mchana. Mchana nimwambia, wanasema oh, Simba ikicheza na Kagera inasumbua, nikamwambia huo mwiko nishauvunja. Leo Simba atashinda magoli mengi. Ah bwana, haiwezekani. Nilikuwa na mtu mmoja wa Yanga, ambaye nikamwambia sasa jioni sio mbali. Kanipigia simu muda si mrefu. Kaambia mchungaji, unayosema siku hizi yanatokea. Ndio maana sasa hivi sisemei tena Yanga. Wasije kwa sababu wananiita mchawi.
Sasa hivi Yanga kuambia sio mtafungwa, mtaambia mimi sasa hivi sisemi tena. Naambia namwachia Mungu tu. Ile nikisema nidili nao wataendelea kufungwa. Ila sasa hivi sisemi na nyamaza.
Ila kwa
Maana kuna mtu mmoja mkubwa alinifuata tu. Alinipigia simu akanisikia, akanifuata, akaniita, nikaenda, akaniambia usizungumzie mambo ya Yanga kwamba atafungwa, wewe zungumza tu mpira. Basi mimi nikaamua kuacha.
ilikuwa
Ila nikizungumza kitu lazima kitokee. Yeah.
hii Mpanzu Day vipi imeendaje? Wengi walisema hii ni Mpanzu Day. Wako vipi?
Katika watu ambao wamekuja kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club, mmoja wapo yeye. Kaonyesha kitu kikubwa mechi ya kwanza ya mashindano tena ugenini, na kaonyesha uwezo mkubwa kiasi kile.
Kitu
Ana kitu na ni mchezaji ambaye alistahili kuchezea timu kubwa kama Simba Sports Club. Yaani Elia kuchezea Simba hakuja kwa bahati mbaya. Na sisi tukamwahi na maombi ili watu wasije wakampiga misumari. Maana sasa kapigwa misumari baadaye mkasema oh, si msema Elia yuko wapi si nani na nini? Sasa tumemwahi. Kwa hiyo ataendelea kuwaka mpaka ligi inaisha.
hapo hii
Hata poa. Hivi unajua kwamba hamna striker kama huyu jamaa kutoka Uganda?
Steven Desi Mukwala.
Hakuna striker kama yule. Ila walimuwahi mapema. Mimi nakwambia walikuwahi hata yani walimuwahi mapema hata kama abaki na goli hawezi kufunga.
Striker refu kuliko goli.
Kwa hiyo na sisi safari tumemfungua, ndio maana unakuta mambo yanafunguka. Hata Mutale utamuona naye atafunguka. Yaani atafunga mchezaji mmoja mmoja mpaka watu wataka kwenye fomu.
Nimeona anateba kwa maombi.
Haya. Ile social ile inajulikana. Muangalie Ngoma.
Fabrice Luamba
Ngoma kama yule kwa za zamani. Kama yule kipindi cha ujana wake. Ngoma anapanda, anarudi, anapanda, anarudi. Yaani Ngoma mpaka una raha jinsi ya kumuona akicheza. Alafu na kitu nimekiona. Ngoma amekuwa kiongozi ndani ya Simba. Hata wachezaji anaenda ana please, anawaelekeza. Yaani Simba sasa hivi kuna kitu kikubwa sana kinakuja mbele. Hii ya leo ni rasharasha. Simba ikikaa ikatulia vizuri, watu watapata tabu sana. Leo tunaongoza ligi rasmi.
Ubaya bwela huwa.
Yaani leo tunaongoza ligi rasmi, pili na mchezaji bora ametoka Simba Sports Club. Yaani sasa hivi kila mashindano tukicheza, mchezaji bora anatoka Simba. Kila mchezaji kutoka mchezaji bora anatoka Simba. Alafu tunaongoza ligi.
Na walikuwa wanawasubiri sana kwenye mechi ya leo.
Na hii kwa sababu ya historia, watu wengi sana iliotoa kwenye nani. Nikamwambia historia ishavunjika, hamna cha historia. Unajua kuna watu wanaweza wakafunga kitu. Kitu ukifanya kiendi. Hata katika maisha. Ila sisi tunajua kufungua vitu maisha akaenda. Wewe unajua hivi na sisi tunajua hivi. Hata kuna watu wanajifanya eti ni wachambuzi, eti watu wa science. Mimi nawashangaa, mimi naona kwamba wale hawajui chochote, mimi nawadharau. Sisi ndio watu wa maana ambao tunajua kuomba na dua, mtu akaenda kapigwe dua na mtu aje aombewe. Ndio tunajua sisi tunakoelekea. Sisi tumeona mtu juzi kaenda kaombewa, kaona magoli anafunga, si Dube? Mpaka mafuta kapakwa huko, alikuwa haoni. Goli kinani anapiga pembeni, sasa hivi anaona. Yaani mpaka yeye mipira kutoka anaisindikiza irudi ndani afunge.
Maombi ni muhimu mchungaji.
Maombi sio, maombi yana nguvu na maombi ni muhimu na maombi yanamuonyoshea mtu njia yake. Maombi pamoja na dua. Vyote vitu viwili. Ukienda kwenye dua unanyoka, ukienda kwenye maombi unapata. Sasa watu wamemdharau Mungu. Kwa Mungu akasema ngoni wacheni sasa muhangaike.
Ukubwa wa Mungu na
Sasa hivi ndio Mungu ana ukubwa wake unadhihirika mbele ya wanadamu. Mpaka mtu anakuambia kaombewe bwana. Ah bwana huyu bwana sasa hivi anapelekwa kaombewe. Yaani ndio ukuu wa Mungu unaonekana kwa wanadamu. Kwamba hivi lazima ukaombewe. Yaani ukionekana tunashindikana kwamba mpelekeni na Mutale akaombewe.
ila mchungaji, twende hapa kwanza. Mutale kuna kitu au vipi wewe unamwonaje pale?
Hapana. Mutale ana uwezo mkubwa sana tokea alivyotoka kule. Alivyotua hapa. Maana watu walimsema sana, magazeti, wasemaji, Mutale, Mutale, Mutale. Sasa watu walimuwahi. Watu wakishakuwahi unakuwa unajipia. Ndio maana unasikia wachezaji wengine unasikia oh, nimeibiwa socks. Oh, nimeibiwa jezi. Oh, nimeibiwa subukta. Oh, si nimeibiwa kiatu. Hivi vitu vipo na watu wanacheza michezo. Anayestahili apati, ambaye hastahili anapata.
Kwa maana hiyo Mpanzu yupo sehemu salama.
Yuko sehemu salama mpaka sasa hivi. Ndio maana hata leo alivyoingia kuonyesha uwezo mkubwa na watu wametoka kwenye vitu wamesimama kwa kushangilia kwamba ni kitu ambacho tumekileta. Alikosa goli tena alipigia kwa mbali, watu wakasema ndio magoli yake. Maana yake nini? Mpaka inafika February, March, Simba itatisha sana barani Afrika. Sio Tanzania tu, barani Afrika itatisha. Kumbuka Simba sasa hivi ana vikosi hivi viwili. Mwalimu sasa hivi anaamua mwanzishe nani? Leo nimuonyeshe Mavambo. Leo nilipomwona Mavambo leo nilala sana usingizi wake. Leo nimwanzishe Abdulrazak Hamza. Abdulrazak leo bana karabu nenda. Simeelewa? Leo si muagizishe Kijiri, lakini Kapombe nenda. Leo si nimwanzishe nani huyu Valentine Nauma, hapana. Ngoja leo niendelee kuwa na Shabalala.
Haya, leo bwana nimwangisha Teba. Leo bwana Teba juzi kacheza kafunga, ngoja muingize mwenzake. Anaingia leo anapiga goli mbili.
Aliyoko nje chuma, aliyoko ndani
Yeah. Hapa si nimuingize Kagoma, ngoja leo acheze ngoma. Yaani Simba imeenea sekta zote. Tumeona, angalia sasa. Leo Kibu Denis hayupo. Nafasi yake imezibwa na Elia. Yaani Simba ana vikosi sio viwili, vikosi vitatu. Hapo vikosi vitatu vina makipa wake wote watatu.
kila kikosi na goli
Na kigolikipa wapi? Kuna golikipa wa Ismanula, kuna wa Alisalim na wa Kamara. Yaani unaamua tu leo nichezeshe vipi leo? Ni Simba ambaye inatia raha, ni Simba ambaye ina kikosi kipana sana. Mwalimu alichofanya kila mtu anacheza. Na kama kila mtu anacheza, hata akiumia hakuna pengo. Leo umeona Yanga Afrika wenzetu. Kaumia kipa namba 1, wamemletea shati. Shati ndio mipira inapita huko. Huko. Sasa sijui kesho atamchezesha yupi. Kesho wewe ajabu anaweza kumchezesha yule wa zamani. Nani? Anamuita nani? Msheli. Sasa yule isabili akae akiba. Sasa kitokea Msheli kaumia, isabili tena shati liingie tena. Mipira inapita humu. Humu inatambaa hiyo inaingia, wala haina shida. Watu wa Yanga wamekasirika na hivyo wametoa rai kesho asichezeshwe. Watu wa Yanga wanasikilizwa, wakisema jambo lao lazima lisikilizwe. Wamesema kesho wanamtaka Msheli ndo adake.
hawamtaki Komedi.
Hawamtaki tena yule komende, hamtaki. Zamani Yanga tena ni wasikizo wamekuwa staarabu. Zamani nakupiga wanakupiga. Yanga wakorofi. Yaani Yanga kilichotokea siku hizi ustaarabu ndio umeingia. Bado ukiingia kina engineer wasomi wasomi hao ndio ustaarabu umeingia. Lakini zamani ilikuwa mpambano linaisha na wanakufuata. Hii ilitokea mechi ya Mtibwa na Yanga mwaka 89 99. Yanga wanafungwa goli la dakika za 90, walimkimbiza yule kipa mpaka wakamkamata wakampiga na akafukuzwa moja kwa moja. Yanga wamekuwa na wachezaji makipa wa ajabu ajabu, wamekuwa na kipa kutoka Kongo anaitwa Kindoki.